Din, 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 din. Yes man, yes man. Once again, once again, once again, once again, once again, wanaume watawala, wanaume. Nawakubali sana wanaume watawala wote ndani ya Sauti ya Mzee Sonelo. Karibu sana ndani ya jukwaa hili la maarifa. Karibu sana mwanaume mtawala. You know?
Sonelo pamoja na mwalimu,
Tujifunze.
sauti ya mzee.
Tujifunze.
Tupo na mzee Sonelo pamoja na mwalimu Sonelo ndani.
Tunaingia ndani zaidi. Tunaingia kwenye maarifa ya kina zaidi. Tunaingia kwenye msingi wa asili ya mwanamke. Yaani asili tu. Ukisikia asili, ile asili ambayo ulikuwa unaisikia, bwana wana asili, yani wanawake bwana, hii saikolojia yao, yani saikolojia ya saikolojia mahusiano bwana imekaa hivi, ni kama hawaliziki vile, yani unawapa hiki lakini yani wewe tulia hapo, sikilize madini kwanza. Ule madini uone kwamba ile saikolojia ambayo uliambiwa wewe, kwa namna ambavyo uliambiwa wewe, na vile ambavyo ilivyo na vile ambavyo inatakiwa kuwa, kuna sehemu ambayo unakosea na kuna sehemu ambayo ulikuwa unakosea. Ndio maana ulikuwa unapata matokeo mabaya kwenye mahusiano. Matokeo ni mabaya, matokeo mabovu ulikuwa unakutana nayo. Yote yanatokana na nini? Yanatokana na kutoelewa asili yao. Kwa hiyo kitu cha kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya, kwa kujalia uzima, kwa kujalia hekima, kwa kujalia maarifa, kwa kutukutanisha tena kwenye hili darasa kwa mara nyingine tena, tuende kujifunza misingi. Chukua nafasi hii hapa kusubscribe kwenye channel yetu, kuwasha notification, bonyeza alama ya kengele, kucomment, like, kushare ili iwafikie wanaume zaidi na wanawake wema ambao wapo tayari kujifunza haya mahusiano, wapo tayari kujifunza kanuni hizi na sheria za kimahusiano. Hao wote ndio ambao wanatakiwa wapate moja kwa moja pasipo kuwekewa vikwazo vya aina yoyote, kwa sababu elimu hii, maarifa haya ni kwa wale ambao wapo tayari kujifunza pekee. Wale ambao tayari wanasema, bwana, ngoja tuone upande wa pili kuna nini, maana huku matokeo hamna. Sasa tuone upande wa pili kuna kitu gani. Hao ndio ambao wanahitajika hapa. Kuna darasa la wanaume watawala. Ni darasa ambalo linapokea wanaume walio tayari kujifunza kuhusu mahusiano, walio tayari kujenga kuhusu mahusiano. Na hilo darasa utaingia kwa shilingi 20,000. Masomo yanaanza tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2026. Kwa hiyo ukiisikia hii show ikiwa ni tarehe zimepita, ni zaidi ya mwezi wa 5, ni zaidi ya mwaka 2026, ujue kuna darasa la wanaume watawala. Ndani ya Sauti ya Mzee Sonelo kuna vitabu vya mahusiano. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Ukike na kitabu cha Ukike na Hisia. Hichi ni kitabu ambacho kinazungumzia dunia ya hisia jinsi ilivyo kwa mwanamke, anavyotazama samani, anavyotazama mahusiano, anavyomjaribu mwanaume na vingine vingi kuhusu hisia za mwanamke. Kinapatikana kwa shilingi 25,000 za Kitanzania hivi sasa. Na kitabu kingine ni kitabu cha Sio Fumbo. Sio Fumbo. Ukisikia Sio Fumbo, ujue sio fumbo kweli my brother.
Sio Fumbo kweli kabisa. Hichi ni kitabu ambacho kinaenda kukuonyesha kwamba wanawake wanaeleweka. Ni wewe tu ulikuwa unakosea. Ujue mwanamke ana umri gani? Ana umri gani? Ah, okay, ana miaka kuanzia 18 mpaka 24. Okay, sawa sawa. Unatakiwa ujue ukiwa na umri huo wanataka nini kwenye mahusiano. Usipojua wanachokitaka, basi you are dead. Ukiwa na umri miaka 30 na kuendelea, ukiwa hujui wanachokitaka na kwa nini wapo na wewe na kwa nini wanakung'ang'ania wewe, man. Ukiwa na umri miaka 40 na kuendelea, kwa nini unavunjia ndoa? Huo umri huo migogoro inakuja kwenye ndoa, migogoro ya kutaka mali, migogoro ya kama hujui wanachokitaka, kama hujui mablaza, man. Hichi ni kitabu ambacho kinakuonyesha kwamba ndoa, mahusiano utayavunja we mwenyewe ama yatavunjwa na mwanamke. Na ukikisoma utakuwa unajua kwamba huyu ni mwanamke ambaye yupo kwenye hatua zipi na anaelekea wapi. Kwa hiyo uokoe nini, usiharibikiwe na nini. Kwa hiyo ni wewe tu kutaka kujifunza ama kwenda kama kipofu. Utakipata kwa shilingi 25,000. Na kitabu cha tatu ni kitabu cha Amri 10 za kumtongoza mwanamke kitawala, jinsi ya kuanzisha mahusiano, kanuni za kuanzisha mahusiano, namna ya kuanzisha mahusiano kitawala. Tangu siku ya kwanza unamtawala mwanamke kihisia. Hichi kitabu utakipata kwa shilingi 30,000. Namna ya kuanzisha mahusiano. Kinyume na hapo, tangu siku ya kwanza, kama umesikiliza show hii, umesikiliza huyu ni mwanamke, asili itakutema. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinataka ukainase asili yake, ukamnase yule mwanamke. Sasa namna ya kumnasa ni vita mahusiano. Hii vita inataka mamlaka, na mamlaka yanataka ujasiri na akili. Ujasiri unaopata wapi? Ujasiri unaopata wapi? Ujasiri unaopata kwenye akili. Akili unaikuta wapi? Ndani ya maarifa, ndani ya hekima, ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Kuna link hapo kwenye description inakupeleka moja kwa moja kwenye landing page yetu ambayo ina huduma mbalimbali kwa wale ambao wanataka program binafsi, unataka kuuliza maswali, unataka ushauri wa mahusiano, unataka chochote ambacho unakitaka wewe kuhusiana na mahusiano, tumekuletea kuhakikisha uwe ni wewe tu ambaye unajifelisha, uwe ni wewe tu ambaye unajikwamisha, na sio sisi, na sio sisi, kwa sababu tunajua ukipata nini utakuwa bora, ukipata kipi utanyenyuka zaidi, ukifikia wapi utastawi kimahusiano. Hilo tunalijua na tumeweka wazi katika namna ya uweze kufanikiwa zaidi. Tuingie kwenye show sasa, tuingie kwenye show sasa, tuingie kwenye show, tuingie kwenye show, tuingie kwenye kipindi. Huyu ni mwanamke. Tunaendelea na asili. Kama nilivyowaambia, tutafunua daftari, maandiko ama nyaraka zilizopo ndani ya maandishi halisi. Okay. Sawa. Kipindi kilichopita tulisikia na tulijifunza kwamba ukike unatumia hisia, kwa sababu ukike ukishaona indicator, ukishaona ishara, ili sasa umconnect huyu mwanamke, ili huyu mwanamke aweze kumfuata huyu mwanaume, unatumia hisia kumuendesha mwanamke, kumuondoa kwenye mahusiano, kumuingiza kwenye mahusiano. Unatumia hisia unatumia emotions. Tumeliona hilo kwamba ukike unatumia emotions. Sasa tuingie ndani zaidi. Mzee Sonelo anasema ili muunganiko uwepo, mara baada ya ukike kumwendesha mwanamke, kumsogeza kwa mtawala, iwe baada ya mahusiano, iwe kabla ya mahusiano, ama ndani ya mahusiano. Sasa tayari mwanamke ameshasogezwa kwa wewe, umeshamtongoza, ili muunganiko uwepo kati ya mwanamke na mwanaume, ni lazima ukike uweze kupita njia ambazo zinapokea nguvu ya asili kutoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume na mwanaume kwenda kwa mwanamke. Nisikilize kwa makini sana hapa. Nilikwambia wazi, huyu mwanamke sio ndugu yako. Inamaanisha hajali kuhusu wewe. Yupo kwa ajili yake, ana ndoto zake, ana mawazo yake, ana mipango yake, anawaza hapo ana miaka 18, 19, ana miaka 20, anawaza sasa shule, okay sawa, nimemaliza shule, sasa nafanyaje? Na mimi nataka nimiliki kitu fulani, nataka kuwa na hiki, nataka kuwa na hiki. Ana ndoto zake. Hakujui wewe na hakuwahi fikiria kama kuna mtu kama wewe kwenye hii dunia. Sasa amekutana na wewe na ukike umemuunganisha na wewe, umemuunganisha na wewe kihisia, umeamsha hali za hisia ndani yake, anaanza kuhisi, anakuhitaji wewe ili apate utulivu wa kihisia, kwa sababu kike unaamsha hisia, na nimejifunza kwa kina sana, hisia zinaleta maono. Yale maono yanachezea akili yake mwanamke, yanatawala akili yake, yanaanza kuleta imaginations mbalimbali. Anaanza kukuona ukiwa na smash, anaanza kukuona mkiwa mnasifiwa pamoja, anaanza kuona namna gani ambavyo atapendeza akiwa karibu yako, anaanza kuona, yani anaanza kutengenezewa maono. Ni kama vile wewe mwanaume unaofikiria namna gani ambavyo utavyokuwa ukimiliki aina fulani ya usafiri, ukimiliki aina fulani ya nyumba, unajiona ukifungua milango namna hii. Kuna maono ambayo unayo kuhusu ndoto zako wewe. Sasa mwanamke pindi anapokutana na mwanaume mtawala, maana hapa anazungumzia asili hapa. Ukisikia mwanaume namzungumzia mtawala, ili muunganiko uweke. Ukike hautafuti muunganiko kwa bwege. Kwa hiyo ukisikia muunganiko ujue ni mtawala. Sasa yale maono yanapelekea atake mahusiano na mwanaume huyo ambaye ukike umeachilia hisia juu ya mwanaume huyo.
Maarifa. Sauti ya Mzee Sonelo.
Na wakati huo umejifunza kwamba huyu mwanaume mtawala ni mfalme, ni mwanaume ambaye haishi bahati mbaya, anaishi kwa makusudi, kwa mipango, akitambua ametoka wapi, anakwenda wapi na yupo wapi, akitambua wanaomzunguka wanatakiwa kuwa na thamani kwenye maisha yake.
Maarifa.
Takiwa ujue hilo, takiwa ulielewe hilo kwa kina sana. Nilikupa mfano kwamba mfalme azungukwi na wapumbavu. Yeyote anayeketi kwenye meza ya mfalme lazima ni mtu mwenye value fulani, hata kama hana pesa, lakini ana thamani fulani kimaarifa, ni mchoraji mzuri, ni mwandishi mstadi, ni mwenye maarifa fulani, lazima ana thamani. Chukulia mfano, kuna moja kati ya nchi East Africa ilialika watu fulani, rais aliwalika watu fulani Ikulu wakapata chakula. Ilikuwa ni kama sherehe fulani tu, akasema watu fulani wamealikwa, walialikwa watu wengi. Ukiangalia listi walikuwa ni watu mashuhuri na wengine ambao sio mashuhuri, lakini wale watu wanafanya vitu huku nje, wana thamani huku nje, sio watu ambao wapo wapo tu. Wanaweza kawa hawana majina, lakini wanafanya vitu vikubwa huku nje. Ni watu ambao wana value. Na wale ambao mnafuatilia siasa na vitu kama hivyo, ukifuatilia marais wale wa nchi tofauti tofauti, utaona anaambatana sana wafanyabiashara, anaambatana na watu fulani. Yaani ndivyo mtawala alivyo katika level ya mtawala. Mtawala ukimwona yupo kwenye group la watu, ujue wale watu wana mchango kwenye maisha yake, naye ana mchango kwenye maisha ya wale watu. Kifupi, kuna ushirikiano ambao una maslahi makubwa. Sio uwepo tu bwana, mimi na marafiki tunaenda kutembea, tunaenda kuzurura, tunaenda huku, tunarudi, tumetoka bwana, kesho tena wapi? Kesho tunaenda sehemu fulani tukaenjoy tena. Sivyo. Sivyo. Kwa hiyo mtawala yeyote ambaye anamkaribisha kwenye maisha yake lazima awe analeta value, lazima awe na thamani kiuchumi, analeta connections hapa na pale. Kuna watu ambao wanakupigia tu simu, halo, kwa mtu fulani nimempa namba yako. Kuna mtu fulani kanipa namba yako. Kwa mtu fulani. Yule mtu lazima atawekwa karibu zaidi kwa sababu analeta madili, kwa sababu anashirikiana na mtawala. Ndivyo ilivyo. Sasa asili ya mwanamke, ukike unatambua hili kwamba huyu mwanaume ni mtu ambaye ili ajali tu kwa sababu anatakiwa kujali, kwa sababu tumeambiwa wewe ndo baba, unatakiwa ulipie, ununulie chakula watoto zako, unatakiwa utoe hela ya chakula, unatakiwa umhudumie mwanamke wako, umpe pocket money na bla bla bla. Lakini huyo mwanamke anakudharau. Wanaume watawala hawafanyi hivyo. Ukienda kinyume na wao, huduma inasimama. Ukienda kinyume na wao, lazima upate matokeo mabaya, lazima tu, lazima. Lakini huku mnaaminishwa bwana, hata kama anakujibu ovyo, hata kama anafanya wewe toa tu. Hilo ndio jukumu lako, utakiwa kukimbia jukumu lako. Kwa wanaume watawala hawaingii jela, hawaingii jela kwenye chochote, wapo huru wao. Sasa kwa asili ukike unatambua hilo kwamba huyu mwanaume haingii kwenye mahusiano kwa sababu ya mvuto peke yake. Huyu mwanamke ni mrembo au ni upweke tu, amekaa single muda mrefu. Sasa kuna mahusiano hapa, kuna mwanamke ambaye amekaa kaa ovyo, ngoja aingie naye. Sivyo. Anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya faida. Kwa sababu mahusiano Inaleta value, inaleta thamani fulani. Lazima mahusiano yawe yana kitu. Hata unayenisikiliza hapa, wewe mwanaume mtawala, lazima uingie kwenye mahusiano ambayo huyu mwanamke analeta kitu ambacho kinaboresha maisha yako. Sio pesa tu. Nikisema kitu sio pesa tu. Naweza kaongeza utulivu zaidi na mengine ambayo utayasikia hapo baadaye. Lakini lazima awe na kitu cha thamani mbali na yeye tu muonekano wake. Sasa ukike unatafuta namna ya kuweka muunganiko, na muunganiko kati ya mwanamke na mwanaume unapita kwenye njia ya asili. Utaisikia kwa kina, lakini ni muunganiko ambao unapita kwenye njia ya asili ambao unaenda kumuunganisha mwanamke na mwanaume na mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo lazima ukike upite kwenye hizo njia ili mahusiano yaweze kuwa muda mrefu, ili mahusiano yadumu. Na kama ukike haupiti kwenye hizo njia au mpitishi mwanamke kwenye hizo njia, inamaanisha ukike umetambua haupo na mwanaume mtawala, bali ni mwanaume bwege ambaye anatakiwa akimbiwe haraka. So, kuna mambo ambayo utayaona, kuna ishara ambazo utaziona. Sasa mabwege hawajui hilo, kwa sababu jamii inawafundisha tofauti, inawaaminisha kwamba vile unavyoviona ndivyo vinavyotakiwa kuwepo kwenye mahusiano, ndio sehemu ya mahusiano, lakini sivyo, sio sehemu ya mahusiano. Kwa hiyo wanaendelea kusafa kwenye mahusiano. Mzee Sonelo anasema ukike unaelewa asili ya mwanaume jinsi ilivyo na nguvu, jinsi ilivyo na nguvu pamoja jinsi ilivyo na udhaifu wake, ambapo nguvu ni akili na udhaifu ni hisia. Kwa ukike unaelewa hilo kwamba huyu mwanaume nguvu yake yeye ni akili na udhaifu ni hisia. Kwa kama udhaifu ni hisia, ukike unajua namna ya kukufanya wewe uwe kihisia ili akutumie. Kwa kuna wanaume ambao wamenaswa na wanawake, wamenaswa kihisia. Ni mchezo wa ukike. Ukike una pande mbili, niwaambie hilo. Na kamoja ili sikia basi ujue hilo na utausikia zaidi baadaye hapo mbeleni, ili uelewe hili ninalokuambia hapa. Sasa tupo kwenye muunganiko. Kwa hiyo kike unajua kwamba huyu mwanaume nguvu yake ipo kwenye akili. Sasa kama nguvu yake ipo kwenye akili, ili niunganike naye, inatakiwa niunganike naye kwenye mambo ya uhalisia zaidi kuliko mambo ya kihisia. Hapo ndipo pana siri ya kuingia kitawala na kuingizwa kibwege, kwa sababu kike unajua kwamba nguvu, akili na ishara za akili ni ujasiri, ni namna ambavyo unaendesha mambo yako, ni namna ambavyo umesimama imara. Hausemi tu bwana, mimi naingia kwenye mahusiano na wewe kwa sababu wewe ni mrembo, kwa sababu ukiko unajua tayari huyu ni dhaifu kwangu mimi. Kwa sababu angekuwa ni mtu mwenye akili angetazama thamani kwanza kabla ya urembo huu, kwa sababu thamani ni endelevu siku zote, inabaki kwenye asili.
Lakini urembo ni mabadiliko ya mwili. Kwa hakika unajiuliza, nikifikisha miaka 30 inamaanisha huyu mwanaume nitakuwa sina thamani, na kama sina thamani usalama utakuwa haupo. Itakiwa afanye nini? Itakiwa akimbie hapo. Kwa hiyo wanaume wengi wanajiangamiza wao wenyewe pasipo kujua. Ili mwanamke aweze kupokelewa na mwanaume mtawala na kuishi chini yake, ni lazima ukike usimamie mambo haya. Lazima usimamie mambo haya ambayo unaenda kuyasikia. Na vivyo hivyo, ili ukike uweze kukimbia au kumfukuza mwanaume, ni lazima utafanya kinyume cha mambo haya ambayo utaenda kuyasikia hapa. Kwa hiyo ukike unajua, ili uweze kuunganika na kujikabidhi, kwa sababu kike unajikabidhi kwa mwanaume, kwa sababu umeambiwa yeye ndo kichwa. Sasa kama ni kichwa, inabidi awe kweli chini ya kichwa. Unajiweka chini ya kichwa kweli. Sasa kujiweka chini ya kichwa kweli kunatakiwa, kuna mambo ambayo kike unamforce huyu mwanamke ayasimamie, ili mwanaume mtawala ile mambo akiyaona athibitishe kwamba huyu mwanamke yupo tayari kuambatana na mimi. Kwa kazi yangu mimi mtawala ni kusoma hivyo vitu, ni kusoma hayo mambo na kuelewa kwamba huyu mwanamke amejikabidhi kwenye mikono yangu. Ndiyo maana mahusiano yetu sisi wanaume watawala ni imara, kwa sababu hatushindani na mwanamke, hatupigani na mwanamke, hatubishani naye, hatubishani naye. Mwanamke amefungua milango yote. Nilikwambia kama hakuna njia iliyonyooka, kuna kona kona nyingi. Na blaza, wewe ni bwege ama yeye ni mkoloni. Kwa utaangalia upande uliosimama wewe na upande uliosimama yeye. Ama wewe ni bwege, yeye ni mwema, anakukwepa. Au wewe ni mtawala, yeye ni mkoloni, anataka kutumie. Ndio maana kona kona nyingi sana. Mwanamke amenyooka kama lula, hana drama zozote, drama za upatikanaji, hana drama,
Maarifa.
kwa sababu anavutiwa na wewe, anataka ukaribu wako wewe, anataka uwepo wako wewe zaidi.
Sauti ya Mzee Sonelo.
Kwa hiyo mambo ambayo utasikia hapa ni mambo ambayo ni lazima yawepo kwa mwanamke wako, kwa sababu ndio vitu ambavyo vitaleta muunganiko, ndio njia ya asili ya kumuunganisha kati ya mwanamke na mwanaume.
Maarifa.
Muunganiko wenu upo kwenye hivi vitu, na huu muunganiko unaanzia kwa mwanamke kujiunganisha na wewe mwanaume. Na upande wa mwanaume kuna vitu ambavyo vinaanzia kwa mwanaume kumuunganisha na mwanamke, na moja kati ya vitu ni ujasiri na akili upande wa mwanaume, ambao vitaweza kuamsha hisia, kugusa ukike uweze kuamsha hisia ndani ya mwanamke. Ndipo mwanamke aanze sasa kutafuta namna ya kujiunganisha. Kwa kifupi, atafute namna ya kukupa umiliki, ya kukuhalalisha kwamba wewe ndiyo mtawala wa hisia zake. Hapo ndipo ambapo utaweza kumpeleka unavyotaka wewe, kumwagiza unakotaka wewe, kumwambia afanye unachokitaka wewe, na kukunufaisha wewe na kutengeneza kizazi kilicho bora, mahusiano yaliyo bora, kwa sababu lengo la yeye kuja ni usaidizi. Sasa kama msaidizi, inatakiwa afuate mwongozo, afuate ndoto, afuate kusudio ambayo lipo mezani. Kwa kazi yake yeye ni kuleta usaidizi wake. Kwenye nini? Ana ujuzi. Kwenye nini? Kwenye malezi. Kwenye nini? Kwenye kufanyia kazi maagizo yako wewe. Hapo ndipo manufaa utayaona kimahusiano. Hapo ndipo mahusiano yatakuwa imara kwako wewe. Na mwanamke kwa asili yake anajiona salama akiyatimiza hayo. Kwa mahusiano mengi yanakufa, sio kwamba wanawake wengi wanatamaa, hawajui wanachokitaka na hawaelewi kwa nini wapo kwenye mahusiano, ama hawaoni mahusiano, ama wanataka uhuru, ama wanataka tu kubadilisha mahusiano, wa enjoy trends na hapa za hapa na pale, ama hivi ama vile. Hapana. Wapo ambao wanatoka kwa sababu ya nguvu ya asili imekosa connection, imekuwa hewani. Kwa hiyo hakuna usalama, hakuna uhakika, hakuna guarantee hapo. Ndipo mwanamke anakuwa hajatulia, anakuwa amejishikiza shikiza tu, yani kama ananing'inia, anatafuta sehemu ya kutua. Kwa hiyo umiliki wa mwanamke ambao wewe mwanaume utaweza kummiliki mwanamke kunaanzia kwenye mambo haya ambayo utayaona hapa na ambayo utayasikia hapa. Sasa tuingie ndani tuone kwa kina. Jambo la kwanza, ukike unatafuta muunganiko ama unapita kwenye njia za asili, kwenye nguvu ya asili ili kuzalisha muunganiko. Mlango wa kwanza ambao ukike unautumia, utiifu. Unatumia utiifu. Mwanamke anakuwa mwema, anakuwa na kutii. Utiifu unaambatana na sikio. Anakuwa sio mshindani, anakusikiliza, anakubaliana na wewe, anafuata sheria zako wewe. Kwa sababu ukike unajua huyu mwanaume mtawala ni mwanaume ambaye ana lifestyle fulani, ana ndoto fulani, ana maisha ambayo tayari ameshatengeneza. Sasa ili niweze kupata survival, nipokelewe hapa, nipokelewe na huyu mwanaume, nikae chini yake yeye, ni lazima niwashe indicator, niwashe ishara, nionyeshe utiifu. Sasa utiifu ni nguvu ya asili ambayo inaenda kugusa mawasiliano kwenye aiba ya ukiume. Kwa hiyo aiba ya ukiume ni aiba ambayo imepewa mwongozo namna ambavyo mwanaume anatakiwa kuwa, na inatambua mwanamke anatakiwa kuwaje.
Kwa hiyo mwanamke anavyoleta utiifu, ule utiifu unaenda kuwasha ile aiba ya kiume ndani ya mwanaume, na ile aiba inaenda kwenye ufahamu wa mwanaume, kwenye akili za mwanaume, kuwasha muunganiko wa hisia. Ndipo utaona mwanaume anakujali, utaona mwanaume anakuthamini, anatenga muda, anatenga nafasi. Yale yote mtawala hawezi kufanya ikiwa haoni manufaa. Utasikia manufaa baada ya kuyasikia mambo yote haya. Utasikia manufaa ni yapi? Utasema utiifu, sasa utiifu na manufaa gani? Utiifu bwana, utiifu unaniletea nini mimi? Bora tu mwanamke mrembo bwana, utiifu itajulikana huko kwa mbele kwa mbele. Sio. Utaelewa kwa kina nini maana ya hili. Kinyume na hapo, mwanamke mwanzoni alikuwa anakutii, lakini anakuja kuona wewe ni bwege, lakini anakuja kuona hakuna usalama kwenye mahusiano kwa ajili yake yeye. Haraka sana mwanamke anabadilika. Anakuwa vipi? Kwanza anakuwa mshindani kwenye mahusiano. Okay, baadaye unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Kwa nini usifanye? Inatakiwa uje Jumapili. Kwa nini si Jumamosi? Atakuwa anashindana na wewe. Na katika kushindana kwake atakuwa anapindua yale ambayo unayapanga, yale ambayo unayasema kwake yeye. Yale yote ambayo utakuwa unayaleta atakuwa na challenge. Na sio challenge katika namna ya kupima kwamba unajua unachokifanya. No, katika namna ya kuyavunja na kuweka anayotaka yeye. Kwa sababu anaona usalama hamna. Na kama usalama hamna, haoni sababu ya yeye kujihatarisha kuendelea kuwepo hapo. Na anajua njia mojawapo ya ukiko, unajua njia mojawapo ya yeye kuondoka kwenye mahusiano hayo kwa amani kabisa, pasipokuwepo na vita, ni yeye kuleta ushindani, ili indicator, ili ishara ikaguse aiba ya kiume ambayo inaona, ambayo aiba ya kiume ipo kulinda wanaume, ipo kulinda kingdom, utawala wa mwanaume. Kwa unaona okay, huyu mwanamke ni tatizo nini? Ndio hapo unaona mwanaume anaona okay, huyu mwanaume anashindana na mimi, wanaume watawala. Wakiona hilo wanajua tayari huyu mwanamke sio wetu, tayari ameshahama kwenye mahusiano, tayari ameshahama. Kwa kinachotakiwa ni sisi kuhalalisha tu kuhama kwake. Kwa kufanya nini? Kwa kuvunja mahusiano haraka. Tukiona ushindani ambao hapo mwanzo haukuwepo na umeibuka, lakini bado sisi tupo kwenye njia, tunagundua mwanamke tayari amehama. Kwa hiyo ushindani utakuja hata kama ukiwa bwege, utakuja. Utakuja kutoka mwanamke mwema ili aondoke. Utakuja kutoka mwanamke mkoloni ili akutumie. Kwa sababu anaona wewe ni mvulana, lakini unataka umpelekeshe, lakini unataka umpangie kitu cha kufanya, wakati haoni sababu. Akitazama aona huyu ndo kuniambia mimi nifanye hivi, huyu vile. Ndio maana kuna wale, kama umewahi date mwanamke ambaye amekuzidi umri, utaelewa hili. Wote ananiambia nini naye mtoto elfu ngapi? Kwanza mimi mwenyewe nimekuzidi umri, afu unaniambia nifanye hivyo. Fanya mwenyewe. Hiyo hali inatokana na kukosa muunganiko wa asili, ambapo hapana sababu ya asili.
kati ya mwanamke na mwanaume. Jambo la pili, usikivu, unyenyekevu, kujishusha na kujiweka chini ya mwanaume mtawala. Unatakiwa ujue kwamba mwanamke ambaye anavutiwa na wewe atakuwa anakusikiliza, atakunyenyekea, kwa sababu yale yote yapo kwa ajili ya yeye kujihakikishia mahusiano hayo yanaendelea ili atimize maono yake, atimize fantasy ambazo anazo juu yako wewe. Maana ana maono ambayo anayo, anajiona mkiwa mna watoto, anajiona mkiwa hivi, anajiona mkiwa vile, anajiona mkisifiwa vile, anajiona mkiwa mnaonekana, anaona hilo. Sasa ili kulinda hayo matokeo, inatakiwa aende vile unavyotaka wewe. Kwa lazima anyenyekee kwa kusikiliza, kwa kufuata unavyovitaka wewe. Kwa kama mwanamke wako ni jeuri, ni mbishi, ni kiburi, kuna misemo mingi sana inaendelea mitandaoni. Wanawake wa siku hizi ni viburi sana. Yaani mwanaume anakuhudumia lakini sio ni jeuri, sio wanawake wa siku hizi, ni ubwege, ni uvurana, ni upumbavu wa wanaume wengi. Unamhudumia mtu ambaye ni kiburi, unamhudumia mtu ambaye ni jeuri, bado tu unaenda kuhudumia, bado tu unaenda kumjali. Ah bwana, wanawake ndivyo walivyo, sasa tufanyaje bwana? Wanawake bwana, wanawake. Lazima aendelee kukudharau kwa sababu hakuna matokeo. Kwa nini mwanamke anakuwa mwema? Kwa nini anakuwa mnyenyekevu? Kwa sababu anajua huyu mwanaume mtawala, ukike unajua huyu mwanaume mtawala hataki drama. Yupo kwa ajili ya kustawi, yupo kwa ajili ya kujenga mahusiano, yupo kwa ajili ya kujenga mahusiano imara, kwa ajili ya yeye yupo kwenye kufocus, kwenye kuendelea na sio vitu ambavyo vinamrudisha nyuma. Ndio maana watu wote wanaomzunguka lazima wawe ni watu ambao wanaleta mchango, wawe ni watu ambao wanaleta utulivu, wawe ni watu ambao wanaleta kustawi kwa mwanaume mtawala. Wasio watu ambao wanaleta vita tu. Unazunguka na watu bwana, mimi marafiki zangu nikiondoka pia wananisemaga, yani najua tu namsaidia, lakini ni mtu ambaye ananiponda sana, ni mtu ambaye yani ananikada. Wewe unajiangamiza mwenyewe. Wanaume watawala hatuambatani ama hawaambatani na watu ambao wanajua wazi hao watu sio lili kwao. Hawaambatani na watu ambao wanaoigiza, watu ambao hawapo kwenye uhalisia. Kwa hiyo ukike unajua hiyo sheria ya wanaume watawala, unajua hilo. Kwa lazima ukike umnyenyekeze huyu mwanamke, umnyenyekeze huyu mwanamke. Kwa hiyo ukiona mwanamke wako ni kiburi, ni jeuri, ni mshindani, ujue tu wazi, my brother, my brother, hapo kuna mlango mwingine. Ujue wazi tu. Kama sasa hivi hujafunguka, basi utakuja kufunguka tu. Kwa sababu mwanamke akiwa jeuri, akiwa kiburi kwa kwewe, anakauka. Ukike unamuondoa kwenye mahusiano. Na anakuwa jeuri kwa nini? Anakuwa jeuri, anakuwa kiburi kwa sababu amegundua upo kwenye udhaifu wako. Kwa hiyo wanawake wote ambao walikuwa wanakudharau, walikuwa wanashindana na wewe, ukichunguza nyuma sana utakuja kugundua wewe Ulionyesha wazi huwezi kuishi bila wao. Ulionyesha wazi kwamba wao ndio wenye thamani kwenye maisha yako. Ulionyesha wazi kwamba bwana mganga wako ni fundi. Ulikuwa unaandika message za namna hiyo. Ulikuwa unaongea maneno kama hayo. Kwa hiyo wewe yale yote ulijitakia wenyewe. Matokeo uliyopata ni kutokana na wewe. Yaani yale ni uhalisia wa ubwege na upumbavu ambao ulikuwa unaufanya. Kwa hiyo usichukie wanawake, bali ujue kwamba wewe ulistahili ulichokuwa umekipata. Kwa hakika utajiunganisha katika namna ya kumtumikia mwanaume, kuleta usaidizi wa asili, ama katika namna ya kumwangusha huyu mwanaume. Kwa hiyo hao ni baadhi ya mambo ambayo unatakiwa uyatambue na uyachunguze ili uweze kuelewa kwamba huyu mwanamke uliye naye amesimama kama nani, amesimama kama nani. Na yapo mengi, lakini nagusia hili moja la mwisho ambapo nagusia ile makuu ambayo wewe uyatambue. Mwanamke anasimamia mambo haya. Jambo la kwanza, jambo lingine la tatu, wema, pasipo usaliti, pasipo wizi, pasipo ubaya. Nilishakwambia wazi, huyo sio ndugu yako. Huo wema unatokea wapi? Yaani kwa nini awe mwema? Kwa nini asikuibie pesa? Anajua kabisa mwanaume wangu ana pesa hivi na hivi. Kwa nini kwa sababu nikwambia yeye anakuja akiona mawazo yake, ana ndoto zake. Tangu anakuwa, na mimi niwe hivi, niendeshe gari hili, na anaona wewe una uwezo, unafanya business. Kwa nini asiibe, asijinunulie yeye? Kwa nini? Kwa hiyo ukike unafanya kazi hiyo kuhakikisha huyu mwanamke afanye upumbavu akiwa na wewe. Wema na dalili za wema ama tafsiri ya wema kwa matendo, jinsi unavyoonekana, hawezi kukusaliti hata iweje. Kikubwa ni mtawala, hawezi kukusaliti. Kwa hiyo kama ashai kusaliti, umeshaishuhudia, umesikia, blaza, akili kichwani, hawezi kukufanyia ubaya.
Maarifa.
Wanawake wengi wanatafuta utawala kwa nguvu sana saizi. Kuna kitabu ambacho kinakuja na sikitaji jina, lakini kitabu ambacho kimezungumzia kwa kina mambo mengi sana ambayo wanafanyiwa wanaume, ambayo wanawake wanayafanya kwa nguvu sana ili watawale mahusiano, na mengine ambayo hawayaelewi wanaume.
Sauti ya Mzee Sonelo. Maarifa.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho kitakuwa kina mambo mengi sana ya kutisha ambayo wewe ulikuwa huyajui, ila utaelewa kuhusu mahusiano. Kwa hiyo wanawake wengi wanafanya mabaya. Unasikia wajane wengi matajiri, lakini watafuta sana na wanaume, lakini baada ya siku wanaume wengi wanatangulia, bla bla bla. Man, kuna mengi sana my brother. Wanawake wanawalisha vitu vya ovyo sana ili wapate ndoa, ili wabaki kwenye mahusiano. Wanafanya mengi sana. Lakini huyu mwema, lakini huyu ambaye atavutiwa na wewe hatofanya mabaya, atakupigania, Atahakikisha unakuwa msafi, atahakikisha anakufanyia mazuri ili apate thamani halisi, kwa sababu thamani halisi ndiyo ambayo inampa utulivu ndani yake, ndiyo ambayo inamtambulisha thamani yake ile ya kweli kabisa kwenye asili yake. Kinyume na hapo, ukike, ukiona wewe ni bwege, ni mpumbavu, ukiona mwanamke amekusaliti na upo naye kwenye mahusiano, sio jambo la bahati mbaya my brother. Ujue wazi wewe ni bwege. Kwa hiyo mwanamke tayari amehama kwenye mahusiano. Ukiona mabaya yake, anakufanyia mabaya, anakuibia, anakukandamiza, anakusema vibaya, yaani mabaya yoyote unayojua wewe, ujue wazi man, tayari ashahama huyo. Kwa hiyo kike una njia mbili za kupita, upande wa positive katika kujenga mahusiano na upande wa negative katika kuvunja mahusiano, kwa sababu unajua mwanaume mtawala akiziona hizi ishara anajua wazi kwamba nimefeli hapa kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo mwache asonge mbele akakutane na wanaume wengine. Kwa hizi dalili unazoziona hapa za mabaya haya, za kutokuwa na nidhamu, za kutokufuata sheria zangu, za kutokufuata maagizo yangu, za kutokufuata ninachomwambia, aenda kinyume na mimi. Hizi ni dalili ambazo zinatoka kwa ukike kwamba huyu mwanamke sio wangu, tayari ameshanyang'anywa, ametolewa kwenye miliki yangu, anapelekwa kwenye miliki nyingine. Kwa hiyo sitakiwi kushindana, sitakiwi kupigana, sitakiwi kulalamika. Nachotakiwa ni nini? Ni kusonga mbele. Na ukifanya hilo, huyo mwanamke atakuheshimu miaka yote. Hata siku kukutana na wewe umekwama, atakusupport, hata kukandamiza, hata kutumia, kwa sababu tayari ukike wake uligundua wewe ni king, unajitambua. Uliondoka mara baada ya kugundua kwamba ukike umemuondoa huyo mwanamke. Kwa lazima una uwezo wa kusoma hizi ishara. Lakini mnaambiwa nini? Mnaambiwa mahusiano yanatakiwa kuwa na nini? Mahusiano bora, ili yaweze kudumu lazima kuwe kuna nini? Jamii inaongea mengi ambayo yanawafanya muendelee kuumizwa kwenye mahusiano, kwa sababu mmeaminishwa kwamba hakuna mahusiano ambayo hayana migogoro. Mahusiano migogoro ndio mahusiano dumu. Bwana, leo tuna interview the best couple ya bwana, si couple yetu mpaka imefika miaka 10. Hakika haikuwa rahisi migogoro. My brother, my brother, my brother. Migogoro yote kimahusiano lazima yatoke kwako wewe mwanaume. Lazima uwe wewe ni chanzo. Na nilikwambia fanya migogoro yote, tengeneza vyanzo vya drama, usisaliti, usimsaliti mwanamke wako. Yaani tengeneza drama za aina yoyote zile, kwa sababu lazima utengeneze drama. Tutajifunza ndani ya darasa la wanaume watawala kwa kina juu ya hili, kwa sababu kwa asili mwanamke anataka kupanda na kushuka kwa hisia, hisia positive na negative, ili enjoy mahusiano. Kwa hiyo lazima uwe ni mwanaume ambaye unatengeneza drama, na kuna namna ambavyo ya na kuna jinsi ya kutengeneza drama. Sasa katika drama zile usisaliti ukasema ngoja nitengeneze drama ya uchungu bla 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 na vitu kama hivyo, utakuwa tayari umempoteza huyo mwanamke. Kwa migogoro ambayo umekuwa ukiyasikia kwamba ndio sehemu ya mahusiano bora, kama haijatokana na wewe, Yaani wewe ndio umekuwa ukiwa, yaani kama kwenye mahusiano yako wewe ndio unayelalamika sana kwamba yaani wewe kila siku unarudia yale yale, kila siku unisikilizi, yaani wewe sijui niseme nini, nimekuwa ni mtu ambaye naongea, nimekuwa yaani kila siku. Kama wewe kila siku ndio unayelalamika, ujue anayeendesha mahusiano ni mwanamke wako. Yeye ndiye anayekutengenezea drama. Na kama mwanamke wako kila siku analalamika, yaani wewe haunipi muda, kila siku nikisema tuonane unasema upo busy, yani kazi zako, yani kila siku unaziweka kazi mbele, yani nikikupigia simu upokei kwa wakati, message zangu ujibu kwa wakati, yani ukiona, yani hizo ndo drama kwa kiasi, ni sehemu ya drama ambazo upande wetu sisi kwenye mahusiano mwanamke ndiye anayelalamika, analalamikia attention na validation, analalamikia mambo hayo. Hapo ujue upo salama, na sio yani wewe ni mwanaume utulii, yani nimekufumania na huyu leo nao tena upo na huyu, na niliona hivi, nimeona message zenu mnasema hivi, nimeona na ushahidi huu, ujue tayari huyo mwanamke huyo sio wako man. Hata kama yupo kwenye mahusiano atabaki na wewe, kwenye ndoa atabaki na wewe. Kwa nini? Wanawake wengi wanaambiwa bana, baki na huyo huyo kwa sababu umesha master, umeshamzoea. Ukisikia kauli ya bwana, mimi nimebaki naye huyu kwa sababu nimemzoea, ina maana tayari huyu mwanaume ninamtawala, ninaweza kupata hisia positive na negative ninavyotaka mimi. Ndio ndoa nyingi zipo hivyo. Na mwanamke akifikia hatua hiyo, maana tayari kuna mwanaume mwingine lazima awepo pembeni. Lazima nishati nyingine ya kiume iwepo pembeni. Tutasikia mengi sana. Sasa nilikwambia nitakwambia faida haya ya wema, utulivu, unyenyekevu, usikivu vina faida gani kwa mwanaume mtawala? Mwanaume mtawala ni mwanaume ambaye anafukuzia ndoto zake. Na ili uwe unafukuzia ndoto zako, unatakiwa una mwendelezo wa kila siku wa juhudi zile zile, ratiba vile vile na kustawi zaidi. Sasa kuna mwendelezo kunataka utulivu wa akili na wa hisia. Utulivu wa akili na hisia. Kwa sababu kama utakuwepo hakuna utulivu wa akili, utapelekea kuwe kuna hisia, na zile hisia hazitakuwepo kuna utulivu always. Kwa sababu mwanaume mtawala kwa asili ya mwanaume, yeye ana focus kuna utulivu wa akili, ambapo utulivu wa akili ni matokeo ya utulivu wa hisia. Kwa mwanamke akiwa mwema, akiwa ana drama, akiwa msikivu, analeta utulivu wa hisia. Kwa hiyo katika kupambana kwake mwanaume mtawala kunakuwa kuna utulivu wa hisia. Na mwanamke kwa asili ni kiumbe ambaye ana hisia nyingi, ameumbwa katika, anafanya kazi katika mfumo wa hisia. Kwa faida za kuambatana naye zitachochea utulivu zaidi wa hisia, ambao utapelekea mwanaume mtawala afocus zaidi na zaidi, kwa sababu ule wema wake, ule usikivu wake unafanya mwanaume anakuwa ana amani zaidi, anapata ile nguvu ya ndani zaidi ya kujisikia mimi ndo mwanaume, mimi ndo king. Ule wanaume unazidi kusimama zaidi.
Hiyo ndo faida. Kwa namna gani? Kwa jinsi gani? Kuna masomo marefu sana ndani yake, lakini unatakiwa ujue hivyo. Ule usikivu unatokana na mwanamke kufanyia mambo ambayo mwanaume amesema, bwana, kesho nataka uende sehemu fulani, kuna mzigo fulani ukauchukue na ukafanye 1 2 3. Nataka baada ya hapa ufanye hiki na hiki na hiki. Siku fulani njoo geto ufanye usafi, bla bla bla. Vile ambavyo anatoa maagizo, vile ambavyo mwanamke anatii, vile ambavyo ananyenyekea, vile ambavyo anakuwa mwema, vinamhakikishia usalama mwanaume katika kutawala, katika kumiliki. Kwa hiyo mwanaume anakuwepo hana vita vya ndani. Anaanza kupambana sasa na mbuga, namna gani nitakuza uchumi, namna gani nitaongeza soko, namna gani nitaongeza ujuzi, namna gani nitaongeza hiki, namna gani nitafanya vile, namna gani nitakupo hivi. Kwa ule utulivu unaleta faida upande huo. Na wakati huo huo utulivu ukikosekana, utaanza kwenye daraja hili la vita. Mwanaume atafocus kwenye kujilinda ndani, ataanza kupambana ndani, namna gani apate heshima hapa. Ataanza kutumia muda mwingi sana kwenye mafundisho, kwenye semina hizi, kwenye motivations.
Napataje na mimi utulivu, napataje na mimi kusikilizwa, napataje?
Yale mafundisho mengi yale ambayo ni ya fantasy, sio kama ukweli huu, sio kama maarifa haya ambayo yanaonyesha kwa nini, kwa sababu, kwa jinsi gani. Sio maarifa yale bwana ndo walivyo, ndo wengi wanakuwa pale wanayasikiliza. Kwa hiyo anaacha kufocus kwenye uzalishaji, anaanza kupambana ndani kujilinda. Hapo ndipo ambapo ndoa nyingi zilipo, mahusiano mengi yalipo. Unakuta, yule mwanaume kabla hajaingia kwenye mahusiano alikuwepo anafanya kazi vizuri sana, alikuwa anakuwa kiuchumi sana, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano tunaona mahusiano yake yamezidi kuwa chini, tunaona maisha yake yanazidi kushuka tu, tunaona anazidi kufilisika tu, tunaona anazidi kukonda, yani anazidi kupungua tu, anazidi, anazidi, zinakuwa nyingi, kwa sababu amepokea vita vya ndani ambavyo vinaanza kumtafuna ndani. Amepokea mwanaume, amempokea mwanamke ambaye anaanza kumfilisi, anamuibia pesa, anamwekea mipango ambayo inamvurugia maisha, anamletea drama ambazo zinaleta hisia ambazo zinamuondoa kwenye utulivu wa akili. Kwa mwanaume anakuwa anashindwa kufocus. Kila siku anatatua migogoro, anatatua matatizo mahusiano. Leo hili limeibuka, kesho linaibuka lile, kesho kutwa linaibuka hili. Kwa anakuwa hana utulivu wa kufocus. Kwa ukichukua wanaume wawili, kati ya mwanaume ambaye hayupo kwenye mahusiano na mwanaume ambaye yupo kwenye mahusiano ya kutatua migogoro kila siku, ukiwaangalia katika kazi zao, yupi ambaye anakuja na mipango mikakati ya kazi kila siku mizuri? Utagundua aliye single ama aliyekuwepo kwenye mahusiano ya kitawala. Lakini huyu aliyekuwepo kwenye mahusiano ya kutatua migogoro kila siku inapelekea hana mikakati, na mwisho wa siku ndio mlango wa mtu wa kati unaingia hapo. Hayo ndio mahusiano meblaza. Kwa hiyo ukike ukiwa na mwanaume mtawala, ndivyo ambavyo atafanya.
Wema, usikivu, utiifu, kumpenda na kumfanya mwanaume huyo kuwa chaguo la kwanza kwenye maisha yake. Yaani kwenye kila kitu atakutanguliza wewe mwanaume. Kwenye kila kitu atakutanguliza wewe kwanza. Kuna ndoa nyingi sana unasikia, yani toka tumezaa mwanamke upendo umehamishia kwa watoto. Ujue ni bwege. Mwanamke aliyeolewa na mtawala, mtu wa kwanza kwenye kila kitu ni mwanaume, alafu watoto ndio wanafuata. Kwa nini? Kwa sababu asili ya mwanamke, mwanamke yupo kwa ajili yake. Kwa hiyo akigundua yupo na bwege, inapelekea kukumbatia kizazi chake, ili kile kizazi kije kumlinda, kwa sababu anajua huyu mwanaume bwege muda na saa yote atapotea. Ndio ujue hilo. Kwa hiyo ukiona mwanamke wako anajali sana watoto kuliko wewe, ujue wazi meblaza, ujue wazi, ujue kwamba huyo mwanamke anajua wazi wewe ni bwege kwake. Kwa sababu mimi nimeshuhudia mengi sana. Nimeona jinsi ambavyo mama anakwambia, ampika chakula pale, amewapakulia wote, lakini unakuta ugali mwingine umebakia kwenye chungu, aenda kuupika. Sasa huu hapa baba yenu. Lakini nyie wote ameshautoa, anautengeneza zaidi.
Maarifa.
Hichi cha baba yenu msikiguse.
Sauti ya Mzee Sonelo.
Amekitengeneza zaidi.
Maarifa.
Lakini wewe kwenye ndoa zako unasikia, hivi watoto wewe si umekula sana toka ulikuwa mdogo. Wana watoto ndio wanatakiwa wale vizuri, wakue, wastawi. Akutangulizi wewe. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kufanya, kwa sababu namna ipo ya kufanya ili huyo mwanamke akutangulize wewe kwenye kila kitu. Kwa hiyo nimeshuhudia nikiona kwa mama mzazi, mama yangu mimi akifanya hilo. Akimaliza kupika, kama ni ugali au kama ni nyama, atatoa supu, atatoa nyama, atasema hizi za baba yenu. Kama ni ugali, ataurudia tena kuusonga zaidi. Kama ni chakula, yani atakisha anakitoa kile kilicho bora zaidi kwa baba kwanza. Kwa nini? Kwa sababu anamuona ndiye wa kwanza kwenye maisha yake. Lakini ukiona anafanya kwa watoto kwanza, ujue wewe ni hatarishi kwenye asili yake. Kwa hakika unajua hilo. Kwa hakika unajua, ukiona mtawala utafanya hivyo. Lakini ukiwa na mwanaume bwege utafanya kinyume chake. Utakuwa una ushindani mwingi. Na unakuta wanawake siku hizi wanajeuri, wanawake siku hizi wana majibu ya ovyo. Sio wana majibu ya ovyo siku hizi, wanakujibu ovyo wewe. Sio wanamjibu kila mwanaume. Sio kwa kila mwanaume anamjibu ovyo kama anavyokujibu wewe meblaza, sio. Wanakujibu ovyo wewe. Wanashindana na wewe, wanakuwa kiburi kwako wewe. Sio kwa kila mwanaume. Kwa ndio ujue, ukiona mambo haya ujue ukike unatafuta kujiondoa kwenye saiko yako wewe. Kama unakandamiza, kama unabishana na wewe, kama una ujeuri, ujue wazi hilo. Lakini kama una usikivu, Unaleta unyenyekevu, unaleta utiifu, ujue unatafuta njia za kuunganika na wewe. Kwa sababu umegundua wewe ni mwanaume mtawala. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo unatakiwa ulijue mablaza, unatakiwa ulifahamu kwa kina. Mzee Sonelo anasema mwanaume mtawala mwenye ujasiri na akili anavutiwa na udhaifu wa mwanamke ambaye anajiweka chini ya mwanaume kuanzia kihisia, kiakili, kimwili, bla bla bla. Mwanaume mtawala kwa asili anavutiwa na mwanamke ambaye anajionyesha ni mdhaifu, anayejikabidhi kwenye mikono ya mwanaume. Kwa unatakiwa uelewe sanaa na hekima ya mvuto. Maana ukishindwa kuelewa kanuni ya mvuto, utojenga mahusiano, my brother. Utojenga mahusiano. Kwa asili yako wewe utavutiwa na mwanamke ambaye atajinyenyekeza kwa wewe. Ndio unasikia wanaume wengi wanasema na wanawake wengi pia wanasema kwamba yani wanaume mwanamke yote tu twende. Yani wanatoka na wafanyakazi wetu wa ndani, yani wanatoka na wadogo zetu, yani kwa asili. Sasa mabwege kwa sababu wenyewe wana mipaka. Kwa asili hata sisi watawala kwa asili tunavutiwa na mwanamke ambaye anajikabidhi mikononi yetu. Kwenye mikono yetu sisi, anajiweka kama yeye ni dhaifu kwetu sisi. Tuwe tunataka, tuwe hatutaki, tutavutiwa naye. Lakini kwa mwanaume mtawala kuna mipaka ambaye mvuto hauendeshi kila kitu, maana mvuto ni hisia. Ule utiifu huenda kugusa button ya hisia. Kwa asili, kwa ukike unajua hilo, kwamba button ya hisia inaguswa kwa namna hii. Sasa wanaume mabwege ndio maana wanatoka na wafanyakazi wao wa ndani, wa ofisini, wa wapi, kwa sababu ule unyenyekevu, hata kama ni mfanyakazi ni mtu yupo chini ya thamani yake, ni wa kawaida sana, hana muonekano, yani yupo yupo tu, ni kibonge, yupo, atatoka naye. Kwa nini? Kwa sababu ule unyenyekevu unagusa button ya hisia. Button ya hisia inaenda kuamsha emotions, hali ya ngono, unaenda kuamsha akili ambayo itaenda kuwaza kusmash. Sasa kwa sababu mwanaume bwege yeye anaishi kwenye emotions, kwenye hisia, yeye anakuwa anaitikia tu, anakuwa hana control kwa sababu hana ulinzi kama aliojiwekea mwanaume mtawala. Ulinzi wa kwanza, huyu mwanamke analeta nini? Nyenyekevu, bla bla bla, okay, sawa. Na nyenyekevu ndio vipi? Kuna upande wa vigezo. Maana mwanaume mtawala ana vigezo. Je, ni bikira? Na okay. Je, yupo kwenye umri fulani? Sawa, ni mnyenyekevu. Je, ana umri huu ambao nautaka mimi? Je, ana muonekano huu ambao nautaka? Sawa, ni mnyenyekevu. Sasa wanaume mabwege hawana hilo. Wenyewe ni twende tu. Kikubwa tu ni mwanamke, kikubwa hawana vigezo vya mahusiano. Kwa ukike unajua hilo, unalijua hilo, unalitambua wazi kwamba ili Muunganiko uwepo, inatakiwa aguse button, inatakiwa jikabidhi kwa mwanaume. Maana mwanamke yupo kwa ajili yake ili apate matokeo yale ambayo anayaona yeye ndani yake. Anatakiwa afanye nini? Anatakiwa apite njia yenye nguvu ya asili. Kama ulinisikiza vizuri mwanzoni, kwa inatumika njia ya asili kwa muunganiko. Kwa hiyo wale wanawake ambao washindani, ujeuri, ukikiwa unajua kabisa hautaki mahusiano na huyu mwanaume, lakini kwa sababu nilikwambia mwanamke huyu wa nje pia naye anachagua. Wanawake ambao wanaishi kinyume na asili, wanaifuata jamii, wanaangalia pesa bwana, pesa mbele, bla bla bla. Ndio maana bado wanapewa pesa, wanapewa, lakini sio watiifu, sio wema, sio waaminifu. Wanakuwa wanasaliti, wanahudumiwa, wanapewa kila kitu, lakini hawatulii kwenye ndoa zao, hawatulii kwenye mahusiano yao, kwa sababu ukike ulishamkataa yule mwanaume. Lakini huyu mwanamke wa nje, kwa sababu pesa na vitu kama hivyo na jamii inavyomsukuma na vitu vingine vinapelekea aendelee kuwepo kwenye yale mahusiano. Kwa unatakiwa ulielewe hilo, unatakiwa ulielewe kwa kina my brother, unatakiwa ulielewe kwa kina sana. Sasa tunaingia kipengele kingine ambacho kitatamatisha kipindi chetu, kitatamatisha somo letu la safari hii ya kumwelewa mwanamke asili yake. Niliwaambia asili ya mwanamke ni pana sana, ina vitu vingi sana. Nimegusia wema wake, utiifu wake. Sasa kuna namna ya kuona wema wake ni upi. Kuna wema wa maigizo na kuna wema wa uhalisia. Kuna uaminifu wake. Kuna jinsi ambavyo ukike unafanya. Sasa kuna mengi ya kuyajua. Kwa hiyo hii ni safari umeianza. Vaa viatu, tuenda pamoja, tujifunze kwa kina zaidi, lakini ujue wazi hapa YouTube kuna kipindi kimoja kilichobaki. Hicho unachokisikiliza na kinachofuatia ndicho kitachotamatisha safari hii ya kujifunza asili, kwa namna ambavyo nimekuwekea, kwa namna ambavyo nimekupangilia uweze kuelewa, iwe rahisi kuunganisha masomo yaliyopita, masomo yaliyopo sasa hivi na yatakayokuja. Na wakati huo ukienda kusoma vitabu ambavyo vinazidi kuvunja vunja sehemu ya asili, kwa sababu ni pana sana. Kwa kumuelewa sio jambo la siku moja kwamba bwana nimesikiza asili sasa hivi namuelewa mwanamke bla bla bla. No, utakuwa unajidanganya man, na mimi sikudanganyi. Utakuwa unajidanganya. Lakini uchukue vitabu usome, upate shows kadhaa ambazo zitakuwa zinakuja. Na kitu kingine darasani kwa wanaume watawala, tutaendelea kujifunza kwa kina zaidi maarifa tofauti tofauti, upande tofauti tofauti tukiugusia na namna ambavyo asili yake inaitikia, ili wewe ukae na mahusiano imara, mahusiano bora sana kwenye maisha yako, kama mwanaume, kama baba, kama mpambanaji ambaye Unataka kuhakikisha kwamba juhudi zako haziendi bure, uwekezaji wako hauendi bure. Unasikia mengi, unaona mengi, wanalalamika, wanalia, wengine wanateseka kwenye mahusiano. Haya yote yanatokana na nini? Kutokuijua asili, kutokumuelewa mwanamke. Kwa inapelekea matajiri, maskini, wote kwa ujumla, eleweki bwana, tunafanya vipi? Yaani tu ni bahati, tokee tu bahati. Hakuna bahati, hakuna bahati. Kila kitu ni kanuni. Sasa kama unategemea bahati, isubiri bahati, kwa sababu bahati ni ukujua, ukutarajia na ukustahili. Hiyo ndo bahati, hiyo ndo tafsiri ya bahati. Kama unategemea bahati tu, bwana mimi nategemea bahati, ni bahati tu, nibahatike, basi ujue wewe utachukua kile ambacho hukustahili. Kwa kama hukustahili, lakini kama hukustahili ukakipata na haujui namna ya kuishi nacho kile ambacho hustahili, kitaondoka tu. Ni sawa sana leo ukapata bahati ya kuajiriwa somewhere, lakini kama hujui namna ya kuishi na waliokuajiri, ya kuishi na unaoshirikiana nao, umebahatika kupata appointment, kukutana na kiongozi fulani, kama hujui namna ya kuongea naye, kama hujui namna ya kuwasilisha hoja zako, bahati hiyo haina kitu. Ataondoka, atakuondoa kwenye maisha yake, atakuondoa kwenye cycle yake, na hautopata manufaa yote. Kwa hiyo bahati usiitegemee kwenye maisha yako sana. Yaani usiitegemee bahati, bali tegemea kanuni, tegemea maarifa, tegemea usahihi kwamba hichi kitu kimenitokea kwa sababu nimepita 1 2 3. Huyu mtu nimekutana naye kwa sababu nina hiki na hiki na hiki. Nimepata nafasi hii kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo kama nimepata nafasi hii kwa sababu 1 2 3, inatakiwa nifanye 1 2 3 ili nafasi iendelee kuwepo, ili nafasi iendelee kudumu, ili niendelee kupata matokeo 1 2 3. Unatakiwa uishi kwenye maisha hayo ambayo unayaona mbele, ambayo unayatazama, ambayo unayaona wewe. Lakini kama unategemea bahati, mimi bwana nasubiri tu bahati iwe, bahati itokee, bahati ya namna hii, bahati ya namna vile, meblaza, narudia tena, utapata usicho ambacho hukustahili, ambacho hukutarajia, hukutegemea. Na chochote kile ambacho kitakuja kwenye maisha yako, kama hukukitegemea, hukukistahili, kitaondoka vile vile kwa kutokutegemea, kwa kutokustahili. Kama kilikuja kwa bahati, kitaondoka kwa bahati. Kwa sababu sikutegemea kama itanikuta hili bwana. Yaani sikutarajia kabisa kama ndo kesho kumbe. Kumbe ndo jana ilitokea. Kumbe ndo amenisaliti leo. Kumbe ndo amefanya hiki. Yaani sikutegemea kabisa, kwa sababu wewe uliingia kwenye mahusiano ukutegemea kama utaingia kwenye mahusiano. Ulibahatika tu kumpata mwanamke. Ulibahatika tu kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo chochote ambacho kinatokea kitatokea kwa bahati, kitatokea kwa surprise, kwa mshangao, kitakutokea kwa kutowewe kujua. Ndio ujue hilo. Sasa Kama unachagua maisha hayo, maisha ya kuishi katika namna ambayo haujui matokeo ya mwisho ni yapi. Kwa sababu sisi wanaume watawala tunavyoingia kwenye mahusiano, yani kanuni moja ya mtawala anapiga hesabu. Huyu mwanamke okay, nimekutana naye hapa, yupo hivi, ana umri huu, ana mtazamo huu. Huyu nikiingia kwenye mahusiano tutadumu kwa muda huu, na kama atajitahidi sana basi atadumu zaidi kwa muda huu. Lakini kwa namna ninavyoona lazima atakuja kuzingua kuna upande huu, kutokana na malezi aliyolelewa, kutokana na imani yake anayoamini, kutokana na akili yake ilivyo, kutokana na yale aliyopitia. Kwa mwanaume mtawala anakuwa anajua naingia kwenye mahusiano, lakini ninajua huyu mwanamke atapoharibu ni upande huu. Kwa hiyo siku ambayo anatokea mwanamke ameharibu, wala hata ashangai, anajua tu kwamba okay, nilijua ataharibu huu na nilikuwa tayari nishajiandaa kwamba akiharibu it's okay. Kwa hiyo hamna kinachoharibika, hamna kinachopotea. Juhudi zake haziendi bure kwa sababu zilifanyiwa malipo. Lakini wewe unaingia kwenye mahusiano hujui atatokea wapi, atavunjia wapi, kwa sababu lazima ujue historia ya mwanamke uliyekutana naye. Ukijua historia yake utajua okay, huyu mwanamke anavyoondoka kwenye mahusiano anavunja vipi, na anavyoondoka anaondoka kwa sababu zipi, na anaingia kwenye mahusiano kwa sababu zipi, na anaingia akiwa anatazama nini, na anatoka akiwa anatazama kitu gani, na kama anasaliti alisaliti kwa namna ipi. Yaani unakuwa unajua. Kwa hata siku anachofanya unajua okay, huyu anachokifanya hapa na records zake zinasema nini? Records zake zinasema kwamba ni mtu ambaye hatulii kwenye mahusiano, ni mtu ambaye anasaliti, ni mtu ambaye ni mtu okay. Sawa, kwa hiyo it's okay. Mwache aende. Inakuwa rahisi kumwacha mwanamke anaondoka kwenye maisha yako pasipo kuwa na maumivu ya aina yoyote. Kuna somo moja ambalo unaenda kujifunza, mtaenda kujifunza darasani, linaenda kuanza, mtaenda kuelewa hili tena msingi huu hasa. Wanaume wengi ambao wana uchungu sana, wanaume wengi ambao wana hasira sana na mahusiano, na wale ambao wanawachukia wanawake. Nataka kujifunza msingi wake na mzizi wa kina ili ukapone, kwa sababu huwezi ukawa mwanaume mtawala ambaye una uchungu, una hasira, una maumivu. Huwezi ukatengeneza kingdom imara, kwa sababu kingdom inajengwa kwenye upendo wa kweli, unajengwa kwenye uaminifu wa kweli, inajengwa kwenye wema wa kweli, inajengwa kwenye uhalisia wa kila kitu cha kweli. Kwa hiyo kama ndani yako wewe una maumivu, bwana, mimi niliumizwa sana, yule mwanamke niliwekeza, na wanawake huyu anayekuja, huyu yani mimi na mimi namuumiza pia, au mimi na mimi bwana, yule mimi siwezi kumsahau katika maisha yangu yote, ataenda kuishi kwenye moyo wangu, bla bla bla. Wewe unaenda kutengeneza mahusiano gani? Blaza, unaenda kutengeneza mahusiano gani? Kwa hiyo utaenda kuharibu zaidi. Utakutana na mwanamke ambaye ni mwema, ni msaidizi kweli, utamharibu kwa kumkimbiza. Kwa sababu atapoona njia unazopita hizi njia sio za mwanaume mtawala, haraka sana anaondoka. Kwa hiyo utakuwa mtu ambaye unaharibu mwelekeo wa mahusiano yako. Kwa hiyo unatakiwa uelewe asili ili maumivu, majuto, machungu, kila kitu kuhusu mahusiano kiweze kusimama kama sehemu ya matokeo na kukubali yale matokeo na kukubali kuanza kujenga nafasi mpya, utambuzi mpya, utambulisho mpya ambao Utakupa uhuru wa mahusiano. Kwa wanaume wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na uchungu, wakiwa bado na maumivu. Kwa hali ambayo inapelekea waingie kukandamiza wanawake wengine. Ndio wale ambao wanapiga wanawake. Unampiga mwanamke wako my brother. Wanawake bwana. Hizo nguvu hizo, kwa nini usiweke kwenye uzalishaji? Huo muda ambao unatumia kumfundisha, unatumia kumwelekeza, unatumia kumuonya kila siku, kwa nini usiuhamishie kwenye uzalishaji? Hiyo nishati ambayo unaitoa kila siku, kwa nini usihamishe kwenye uzalishaji? Kwa nini? Kwa sababu utazalisha zaidi na utakuwa bora zaidi na utasonga mbele zaidi. Kwa hiyo ndio uelewe hilo kwamba ukiwa bwege utajiua mwenyewe. Wewe mwenyewe utajiangamiza wewe mwenyewe. Mzee Sonelo anasema ukike una pande kuu mbili. Ukike una pande kuu mbili. Hapa ndipo ambapo panawatofautisha kati ya mwanamke mwema na mwanamke mwovu, kati ya mahusiano bora na mahusiano hatarishi. Ukike una pande kuu mbili. Upande wa ukike, upande wa uzuri sana, upande wa wema sana, na upande wa ubaya sana, upande wa ukatili sana, upande wa maovu sana. Ndio hilo. Kuna upande ambao wa wema sana. Ukike kuna pande kuu mbili. Kwa lazima ujue hilo, ujue wazi. Upande wa wema sana unatoka vipi na unapatikana vipi wema wake? Na upande wa mbaya sana unapatikana vipi upande mbaya sana? Una nini? Maana upande ambao unatisha kweli kweli. Ndio upande ambao unasikia, yule amekatwa sehemu zake, yule amekatwa hivi, yule bwana amefanywa hivi na mwanamke wake, yule alimwagiwa petroli akachomewa ndani. Upande mbaya sana wa kike ambao usipouelewa lazima ukakuangamize, lazima ukakufanyie tukio, lazima ukakuumize, lazima. Kwa sababu ni upande ambao umebeba maangamizi, ni upande ambao ulijengwa kwa kusudio la kumlinda huyu mwanamke kwenye dunia. Lakini upande mzuri ni upande ambao beba zawadi, beba usaidizi, beba kusudio lile la asili la Mwenyezi Mungu kwamba nenda ukamsaidie katika malezi, katika kusudio la huyu mwanaume kwenye maisha yake, kwenye kingdom yake, kwenye utawala wake wa asili. Kipindi kinachofuata ni kipindi ambacho tena kusikia kwa kina upande mzuri, upande mbaya. Ni kipindi ambacho tena kujifunza kwa kina, ujue wazi kwamba upande mzuri ni huu na unatokana vipi, unapatikanaje, na upande mbaya ni huu, unakuja vipi, unapatikanaje. Kisha Tutafunga somo. Tutafunga safari hii ya somo la asili ambayo mengine kuyazungumza sana hadharani yana utata kidogo kulingana na mambo yanavyoenda, mifumo ilivyo na mambo mengine yalivyo, lakini inatakiwa ujifunze kwa kina. Kwa hiyo nitakuletea maandishi, vitabu, nitakuletea masomo darasani pale, darasa la wanaume ambalo wapo tayari kujifunza na kubeba haya maarifa na kuwafundisha watoto wao. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ndio ukijue. Kwa somo linalofuata nasoma kwa kina pande zote mbili, kisha utakuwa unajiona na utakuwa unaona mahusiano ni nini na mwanamke ni nani na yupo vipi.
Ndani ya nyumba ya maarifa, kwa kujenga mahusiano imara na vijana makini. Maarifa ndio msingi wa mafanikio na maisha yetu.
Okay. Nawapongeza sana wanaume watawala once again kwa kuwa pamoja katika kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka sasa.
Maarifa
Nawapongeza sana tena sana tena sana tena sana. Nawapongeza mno kwa kuendelea kujifunza, kwa kuendelea kuwekeza muda, kwa kuendelea kuwa na nidhamu ya kujifunza, nidhamu ya mwanafunzi ndani ya Sauti ya Mzee Sonelo.
na mwalimu,
Wewe ambaye hujasubscribe, nenda moja kwa moja ka subscribe kwenye channel hii, nenda kabonyeze alama notification na weka comment yako, unasemaje juu ya somo hili na una swali gani? Uliza swali, majibu utayapata kwenye kipindi kinachofuata na mengine utayapata hapo kwenye comment section.
jifunze
Tupo kujenga mahusiano imara, tupo kujenga mahusiano imara, tupo kujenga mahusiano my brother. Wewe ambaye utakuwa una changamoto, una tatizo la kimahusiano, unataka uvumbuzi, unataka ufumbuzi, unataka ushauri, wasiliana nasi, wasiliana nami kwa namba hizo hapo ambazo unaziona hapo, na ambazo zipo kwenye description, ambazo zitakupeleka moja kwa moja. Kuna link pia hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye website yetu, kwenye landing page yetu, ambao kuna maelezo ya kina juu ya huduma ya ushauri, juu ya huduma ya masomo, vitabu, upatikanaji wa kila kitu kuhusiana na hekima, kuhusiana na maarifa ndani ya Sauti ya Mzee Sonelo. Kwa unachotakiwa ni kufanya ni kuwasiliana mimi moja kwa moja ili ukajenge mahusiano imara, ili ukaondoe hiyo changamoto ya kimahusiano, ili ukarejeshe amani, ili ukamiliki hisia zake, ili ukamiliki mahusiano hayo, ili ukamiliki huyo mwanamke, ili ukajenge mahusiano imara. Kinyume na hapo, man, hutomiliki chochote meblaza, hutomiliki chochote. Na kama umiliki, umejifunza kwa kina, usipomiliki nini kinakukuta? Kwa hiyo umejifunza kwa kina, usipomiliki kitu gani kitakukuta? Kitu gani kitakukuta kwenye mahusiano usipomiliki hisia zake? Kwa nawapongeza sana wanaume watawala, na kujiunga darasa la watawala ni ada 20,000 kwa mwezi. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kujifunza maarifa haya kwa kina, kujifunza safari hii ya hekima, wasiliana nami uweze kujifunza, uweze kujiunga na darasa. Masomo yanaenda kuanza tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2026. Once again, nawakubali sana wanaume watawala, nawakubali mno tena sana tena sana. Watawala, watawala.
Maarifa.
Mahusiano imara na vijana makini,
Katika kujenga mahusiano, katika kurekebisha mahusiano, katika kuweka imara msingi wa mahusiano.
Maarifa ndiyo msingi wa mafanikio na maisha yenye maana. Maana ya maisha huzalishwa ndani ya msingi
Na ndo maarifa ambayo yapo ndani, ndo maarifa ambayo tunakuletea sisi hapa Sauti ya Mzee Sonelo, tuko pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga mahusiano yako.
wa utambuzi dhidi ya asili ya ulimwengu
Kumbuka, wale wote ambao wanatumaini jipya, wale wote ambao wanatumaini kwamba mahusiano.
wa mwili. Maarifa, maarifa. Tupo na mzee Sonelo pamoja na mwalimu Sonelo ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Tujifunze, jifunze, tujifunze, jifunze, jifunze, jifunze.
Maarifa. Sauti ya Mzee Sonelo.